Habari wana WikiElimu, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya WikiElimu, na leo tena upo nami Dr. Emmanuel Someke Baruya nikikujuza ni kwa namna gani uweze kuishi kwa afya. Kwa namna bora ya kuwa na afya nzuri na imara, ni vyema tukazingatia mambo mazuri yafuatayo. Jambo la kwanza ni lishe, nutrition. Lisha mwili wako kwa vyakula vyenye nyuzinyuzi za kutosha na vyenye lishe tele. Piga hatua kuelekea kwenye mtindo wa ulaji wa mboga mboga tu. Boresha umeng'enyaji wa vyakula kwa kuachana kabisa na mazoea ya kula katikati ya milo. Weka ratiba maalum ya milo, muda ambao unakuwa unapishana angalau masaa 4 hadi 5. Kula vifungua kinywa vya kutosha na kiasi kidogo cha mlo wa jioni. Jambo jingine ni mazoezi, exercise. Imarisha mwili wako kwa kuongeza furaha yako maishani kwa mazoezi. Lenga angalau dakika 30 za mazoezi kwa siku. Kutembea ni zoezi salama zaidi na miongoni mwa mazoezi bora zaidi. Mazoezi ya viungo hupunguza msongo, hukabiliana na mfadhaiko, hurejesha nguvu, huboresha usingizi na huimarisha mifupa. Jambo jingine ni maji, water. Sukutua na kusafisha ndani ya mwili wako kwa kunywa glasi moja au mbili za maji mara baada ya kuamka kila siku. Changamsha mwili wako kwa kuoga maji ya moto na baridi kila asubuhi kwa mtindo wa kubadilishana, kwamba leo asubuhi utaoga maji ya baridi, kesho asubuhi utaoga maji ya moto. Pumzisha mzigo wa shughuli za utendaji wa ndani ya mwili wako kwa kuongeza mzunguko wa damu kwa kunywa maji mengi angalau glasi 8 kwa siku. Jambo jingine ni mwanga wa jua, sunshine. Fungua pazia ya dirisha lako na jaza nyumba yako kwa mwanga wa jua. Mwanga utainua hisia zako, utaifanya siku yako kuwa yenye furaha na kuboresha afya yako. Tumia angalau dakika chache ukiwa nje kila siku. Jambo jingine ni kiasi, temperance. Ishi maisha yenye ulinganifu, pata muda kwa ajili ya kazi, pata muda kwa ajili ya michezo, pata muda kwa ajili ya pumziko, pata muda kwa ajili ya mazoezi na mambo unayoyapendelea wewe. Kuza mahusiano na ukuaji wa kiroho. Linda mwili wako kutokana na vitu vyenye madhara kama vile pombe, tumbaku, kafeini na madawa mengine. Jambo jingine ni hewa safi, air. Pata hewa safi ndani ya nyumba yako kila siku. Lala kwenye nyumba yenye mzunguko mzuri wa hewa, na weka mapafu yako kwenye hali ya afya kwa kuvuta kwa nguvu mara kwa mara. Tembea nje inapowezekana. Epuka kuvuta aina yoyote ya moshi. Panda mimea ya kijani katika eneo la nyumba yako ili kufyonza carbon dioxide na kuongeza oksijeni. Jambo jingine ni pumziko, rest. Tenga masaa 7 hadi 8 kila usiku kwa ajili ya kulala. Mwili unahitaji muda huu ili kurekebisha na kurejesha uharibifu uliotokea kwenye maisha ya kila siku. Lala mapema ili uweze kuamka mapema. Ukijisikia vizuri, tumia muda kwa ajili ya kubadilisha mazingira. Hudhuria kanisani, nenda ziara fupi, panda bustani, jiendeleze kwenye mambo unayopenda wewe. Chukua likizo kwa ajili ya kupumzika na kufurahia kama wewe ni mtu au unafanya kazi aidha serikalini au katika private sectors. Jambo jingine ni tumaini, trust. Maisha ya ubora na utimilifu ni pamoja na ukuaji wa kiroho na maendeleo. Upendo, imani, uaminifu na tumaini huboresha afya na huleta thawabu za kudumu. Kumtumainia Mungu huleta uponyaji wote, kimwili, kiakili, kihisia na kiroho. Mpendo wangu wa WikiElimu, fahamu kuwa ulaji wa vyakula kama vile mayai, maziwa, utumiaji wa mafuta mengi kupikia, ulaji wa nyama, samaki, ulaji wa kuku, vyakula vilivyokobolewa, vileo kama vile pombe, soda, kahawa huleta madhara kwa afya yako. Lakini pia WikiElimu inakufahamisha kuwa utumiaji wa mboga mboga za majani, matunda, nafaka zisizokobolewa, maji, vyakula vya mbegu na karanga kwa kiasi huleta faida kwa ajili ya afya yako njema na imara. Kwa elimu zaidi tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tembelea peji zetu zilizoko Instagram, Twitter na Facebook kujifunza zaidi kupitia makala zetu zilizoko juu ya magonjwa mbalimbali. WikiElimu kwa elimu ya afya bora. Shukrani kwa kuwa nami.